Kuna mengi ya kuongea. Isipokuwa kama ufahamu fika, sisi tumeamua kitu kimoja kimsingi kabisa.
Sasa
Leo tuko katika kusherehekea miaka mitatu ambayo ni siku 1095.
ndio.
Unajua ukipiga 365 average mara tatu ni 1095. Ndio maana tukatumia hizo siku. Tukaza Samia.
Ndio.
Na wewe umeingia bungeni kipindi kizuri, wakati huu tena umekuwepo na Mheshimiwa Samia tena. Nadhani una mengi ya kuzungumza. Na mengi.
Yeah, ni kweli.
Sasa mimi ni swala msingi la kwanza, najua una mengi ya kuongea hapa, yakiwemo haya ambayo Zembwela anataka kuyasikia kwa kina na msikilizaji ambaye anasikiliza anataka kufahamu vile vile madhila yake.
Ndio.
Lakini kwanza tukae kwenye la kwanza la msingi. Bana, unaona je, hizo sababu 1095 zinatosha kweli au ni nyingi sana? Tumempa nyingi sana Mheshimiwa Rais kwamba
Naona hazitoshi, zitakuwa nyingi zaidi.
hazitoshi
Kazi amefanya kubwa sana.
katika hizo siku ni, yani siku ni chache, mambo ni mengi
Kubwa sana. Mambo ni mengi sana.
kweli.
Kabisa kabisa. Hata ukiwaambia nadhani wasikilizaji kila mtu amesha kitu kimoja alichofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, zitazidi.
Namna mtu atakayerudia kila anayesema ni la kwake
Itakuwa jambo jipya kwa sababu kila eneo amegusa. Kwa sababu kila mtu atataja kituo chake cha afya kwenye kata yake. Hata mimi kwenye jimbo langu kuna maeneo tuliahidi zahanati, tumejenga vituo vya afya, kitu ambacho hatukutegemea. Madarasa yale Uviko, madarasa ya Pochi la Mama. Na Gerard, unless sijui kama unasomesha sekondari, madarasa yanayojengwa siku hizi na Mheshimiwa Dr.
sana mpaka chuo
Samia Suluhu Hassan. Kwanza zamani ilikuwa tunachangisha, hiyo kila mtu anafahamu. Siku hizi hakuna mtu anachangia ujenzi wa madarasa ya sekondari. Lakini siku hizi madarasa yanajengwa, madarasa yana tiles, yana feni na madawati yake. Kwa hata ukutana na mtoto anaenda shule ya sekondari ukimuuliza atakwambia jambo tofauti. Vituo vya afya, ujenzi wa mabarabara, kilimo. Tanzania hii mpaka leo bado 69% ni wakulima. Pembejeo, sababu mkulima ni mtu ambaye ana cycle moja, maximum mbili kwa mwaka. Sio kama wengine kila mwisho wa mwezi una king.
hii mara mbili tu na hali ya hewa yenyewe
Yeye mara moja au mara mbili kutokana na aina ya mazao na hali ya hewa yenyewe. Kwa hiyo akikosa maana yake mwaka huo.
kafa huyo,
Sasa ukija kipindi cha kilimo hana uwezo wa kununua pembejeo, maana yake atapunguza mazao. Kwa kutoa ruzuku ya pembejeo ni jambo kubwa sana. Sasa sisi huku wa mjini tunaweza tusilione, lakini kwa vijijini limewasaidia sana wakulima. Hata productivity imeongezeka kwenye Wizara ya Bashi. Yako mambo mengi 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 sana. Mimi naamini 1095 inaweza kuwa machache kwa mtazamo wangu.
anaweza kuwa machache. Sasa wewe katika wizara yako, sababu wewe kwanza una maeneo mawili ya kuzungumza. Kwanza unaweza kuzungumza katika eneo la wizara, lakini pia unatakiwa uzungumze kama mbunge kwenye jimbo lako, na kama ulivyoweza kugusia gusia kidogo tu, hebu tiririka sababu zako wewe tukusikie kwa nini unadhani hizi ni chache sana tulizotaja sisi.
Ndio. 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 Nasema kama mbunge nimeshaeleza ya afya, nimeshaeleza ya elimu. Sisi jimbo la Ukonga maji ya bomba ilikuwa ni ndoto. Leo maji ya bomba tuna mradi ule wa Kibamba, Kisarawe, Pugu, ambapo maeneo ya kata za Gongo la Mboto, Ukonga, baadhi ya Majoe, Buyuni zinapata maji. Nadhani watu wanaoifahamu Ukonga wanajua tulijenga kituo cha afya kile cha mama na mtoto cha Koika kule Chanika. Kilijengwa na Koika, kikawekwa vifaa tiba, kikawa na vifaa vizuri, ila vikawa vinaharibika kutokana na maji ya kisima. Leo tunavyozungumza, toka mwaka jana nadhani mwezi wa 9, maji ya bomba ya DAWASA yamefika Chanika pale kwenye kituo cha afya. Lakini tumesaini mkataba mkubwa sana mwezi Disemba wa maji wa kata za Kitunda, Kivule, Mzinga, Kipunguni, na linajengwa tenki kubwa sana la maji kule sehemu inaitwa Aliaewa, Pugu Bangulo. Kwa hiyo tunategemea kufikia Disemba mwaka huu jimbo zima la Ukonga litakuwa na maji safi na salama, kitu ambacho hatukuwahi sisi kuota. Sisi tunaamini visima. Lakini miradi ya barabara, maana jimbo langu bila kutaja barabara, nadhani kipindi cha bunge nitagombana na watu kabisa.
Utagombana na watu. Yaani utagombana nao kesi ngumu.
Miradi ya DMDP, mtakumbuka mimi niliwahi kuwa meya manispaa ya Ilala. Kuna miradi ile ya Dar es Salaam Metropolitan Development Project ambao kwa wilaya ya Kinondoni wamejenga Kijitonyama, Temeke kule Kijichi na Buza. Mimi kwenye kata yangu ya Ukonga na Gongo la Mboto kuna barabara za lami. Sasa awamu ya pili imeshatiwa saini. Kwenye jimbo langu mimi itaanza barabara ya Banana, Kitunda, Kivule, Msongola, itajengwa lami. Lakini ziko zaidi ya kilomita 52 za lami kote Mwanagati mpaka Buza, kutoka huku Majoe, Bomba Mbili, barabara za Taliani, Buyuni, barabara nyingi sasa zitajengwa kiwango cha lami. Na zenyewe zimeanza, sababu hakuna jambo la kuja lote ghafla kama mvua sijui za kitu gani, kama uyoga.
Kama uyoga.
Kuna zenyewe zimeanza kwenye mwezi wa 4 itaanza barabara ya kwanza. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Kwa tunaamini hii ni miaka mitatu. Na kama unavyofahamu miaka mitatu hii inakuwa sasa ni zao la mambo mengine. So kuna miradi inahitaji feasibility study ikiwa imekamilika, inahitaji financing, inahitaji mkataba kama wa Benki ya Dunia ukishasainiwa, maana yake mradi umeshaanza. Kwa hiyo vingine sasa ni ule mchakato kumalizia. Kwa kazi kubwa ya miundombinu, kazi kubwa ya elimu, kazi kubwa ya afya, lakini na ule uhimilivu na political platform ya nchi imebadilika kabisa.
Tumehama toka kwenye siasa zilizokuwa zina kabla za uhasama za nguvu, tumekuja kwenye siasa ya uhimilivu, resilience, kwenye ara zake nne. Na hapa sasa hivi vyama vya siasa vinaheshimiana, anayetaka kuandamana aandamane, anataka kufanya mkutano wa hadhara afanye, kwa sababu nchi ni ya kwetu sisi sote. Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anaongoza kwa busara ya hali ya juu. Nadhani wote ni mashahidi tokea ingia madarakani, hujawahi kumsikia akifoka. Ni mama, ni mtu mwenye upendo. Sisi tunafanya kazi karibu, hata nyinyi nadhani mnaona ni mtu ambaye ana Tanzania na Watanzania moyoni mwake. Anauza nchi kwa upendo, busara na hekima ya hali ya juu. Kwa hiyo yako mambo mengi, zile 4 R's nimetaja moja ya resilience, lakini kuna reconciliation reforms ambazo sisi wengine tunazifanya kwenye wizara. Kazi ni kubwa mno Gerald, labda tuongee siku nzima, ukinahakikisha tunakaa hapa siku nzima, tuendelee.
Tuko muda huo tunao. Wewe tu. Sisi muda tunao.
Tuendelee. Kwa kazi ni kubwa, nasema na Watanzania ni mashahidi, kila mtu anaweza kusema la kwake. Lakini naamini mengi yamefanyika. Haki jinai mnafahamu, ameunda kamati ya kuangalia masuala ya kijinai ambayo inawezekana ni kero kwa watu wengi, aina ya jinsi watu wanavyokuwa prosecuted. Nchi nyingi, ukichukua nchi kama Marekani, hata wenzetu wa Zanzibar, arrest inakuja baada ya investigation. Sisi tumekuwa na kipindi kirefu cha watu
Mm.
Sana.
wanakamatwa na ndani, alafu upelelezi unachelewa.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo inawezekana likafanyika kwako yaliye kutokea ukadhani ni dogo.
Sahihi kabisa.
Kiasi tunawaambiaga watu, mtu anasema kavunja nyumba ya mtu ambaye hujawahi kudhulumiwa.
Sahihi kabisa.
Yeah. Mm.
Nilishaambia watu pale Mbweni, pale
Sahihi kabisa.
Mm.
Bunju kwamba unajua mambo ya ardhi sio mtaala wa elimu, kwamba kila mtu ajadili, wewe jadili la kwako.
Mm. Kweli.
Masuala ya ardhi kila mtu ana la kwake.
Mhm.
Sahihi kabisa.
Unaweza kumuona mtu anakaa pale mpaka saa 9 usiku unaona kama ana kazi ya kufanya.
Mm.
Lakini ukikaa pale ukamsikiliza utaamini hata ingekuwa wewe ungekesha pale.
Yaani upo sahihi kabisa.
Na sisi tunaowasikiliza unasema hivi huyu mtu tunaondoka na mwachaje? Ukimwangalia sura yake jinsi alivyokaa na kuangalia, na sisi watu wa mjini unaweza kutafuta uongo wa kusema kwa sababu nitatoa uongo gani nimwache huyu mtu.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini mtu anakaa tu.
Mm.
Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais amekuwa akiongoza nchi kwa miaka mitatu. Binafsi kwa jimbo langu la Ukonga namshukuru sana, amefanya kazi kubwa. Lakini kama waziri wa serikali naona kazi kubwa anayoifanya ndani ya serikali na jinsi gani anapambana kazi zake anazofanya, kwa sababu mimi naangalia kipande changu mimi na jinsi unavyoangalia vikao vyangu mimi ninavyohudhuria, alafu unawaza sasa vya kila mtu vikiwa hivyo, alafu unaangalia na jinsi anavyopambana.
Mm. Mm.
Kwa kweli kazi ni ngumu na anafanya kazi kwa upendo mkubwa sana. Kikubwa ni kumpongeza na kumwomba Watanzania wamuombee, kwa sababu at the end of the day ni kiongozi wa taifa na taifa hili linamtegemea yeye.
Tukirudi katika eneo lako Jerry, inawezekana sisi tunaziona tu zile session ndogo ndogo ambazo unashiriki na wananchi, lakini pia huenda tuna mapicha picha ya dhuluma na tatizo na ukubwa wa tatizo lenyewe la dhuluma za ardhi na uonevu ambavyo ulivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini wanasema ukitaka kujua uchungu sahihi wa msiba muulize mfiwa. Wewe upo eneo la tukio, hali ni mbaya na kubwa kiasi gani?
Mm.
Zembwela, hali ni kubwa, ni mbaya, kwa sababu at the end of the day lazima ufahamu ardhi ndo maisha.
Yeah.
Ardhi ndo maisha. Yaani hapa Wasafi jengo liko juu ya ardhi.
Kabisa.
Ushaleta conflict ya ardhi kwenye ofisi, maana yake umeleta conflict ya ardhi kwenye redio, kwenye maisha yenu wote hapa, kina Sama, nyinyi wote ambao mnahusika na kituo hiki. Ardhi ndo sehemu ya kilimo, ardhi ndo sehemu watu wanafugia, wafugaji, ardhi ndo inahifadhi, ardhi ndo maisha. Na wizara yangu inamgusa kila Mtanzania kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile tukiri kwamba tumekuwa na jitihada nyingi za serikali katika sekta ya ardhi, lakini na zenyewe zinawezekana zilikuwa zina either laxity ama zimechelewa kwa kiasi fulani. Sababu eneo moja kubwa ambalo tunatakiwa kulizungumzia ni kupanga na kupima na kurasimisha ardhi. Kwa tunapokuwa na ardhi kubwa zaidi ambayo haijapangwa na kupimwa na kumilikiwa kwa utaratibu wa kisheria, inasababisha kuwe na migogoro midogo midogo, kwa maana ardhi nyingi ambayo haijapimwa inauzwa kwa utaratibu watu wanaojisikia tu. Kuchukua vile vikaratasi vya mauziano ukivisoma vyote vina lack zile content rahisi kabisa za mkataba, labda akina size, ukubwa wa kiwanja, labda akionyeshi majirani. Mimi jirani mzee Zembwela, eneo langu shilingi 300,000. Watu wameweka pale mashahidi wamesign. Sasa hii kitu tunakipeleka wapi? Sasa ile eneo liko wapi? Nani jirani yako? Tukianza kuwa set ni ile eneo tunalipataje? Kwa tayari kama mgogoro kashajitengeneza. Sasa hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili ni land registries. Kazi kubwa serikali imefanya kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tuna mfumo wa ILMIS, kuna mfumo Dodoma, kuna mfumo Mwanza kiasi kidogo sana na Arusha kiasi kidogo sana.
Lakini ukiangalia kama kwa Dar es Salaam, ndio maana kwa sababu mifumo serikali ishawekeza kwenye mifumo, unaona kazi ya land administration hapo inakuwa rahisi kidogo. Rahisi sana kusema Gerard sio kwako, acha story.
Ni kweli.
Sababu unapata ile history kwenye mfumo, kwa sababu walisha scan zile documents na kwa sababu walishatengeneza GIS maps ziko partial digital, hata kama ni scan digital, sio digital generated, inakusaidia kupata ile picha. Kwa sababu zamani na maeneo mengine kuna ile style ya kuiba mafaili, kushiba mafaili umepoteza kumbukumbu.
Kweli.
Kwa upande mmoja wa land registries. Lakini kuna upande wa taaluma yenyewe na watumishi, lakini yenyewe ndani ya technology. Kwa hiyo kwa sababu taaluma ya upimaji kwa mfano, ukipima manually, maana yake unaweza kwenda kwenye sehemu kuna shamba la mtu lina hati, na ukaweka darubini ukapima, ukapanda mawe, ukatengeneza ramani nyingine na ukampelekea mpimo wa ngazi hiyo, yeye hawezi kukumbuka kama kuna sehemu ilipimwa mwaka 70
Mm. Mm.
Sahihi.
au mwaka 80 au mwaka 90. Ndio maana mambo ya manual. Hata chukua anaweza kusainia ikawa approved, ikatengenezwa hati. Baadaye anakuja yule mwenye hati yake asema ina hati, hati juu ya hati, tayari mgogoro. Kuna double allocation na yenyewe hii Mbezi Beach ndio namba 1 nadhani Tanzania nzima.
Mm. Yani.
Kabala.
Mm.
Sababu Mbezi Beach hapa historia tulionayo ni kwamba kuliwahi kufanywa demarcation. Demarcation ni kitu ambacho hata sasa hivi nakirudisha. Demarcation ni upimaji wa ubunifu. Yaani tungependa sisi wenye vitu wetu wa mitaa na vijiji waweze kudemarcate. Yaani unapima tu kwa hatua. Yaani unatengeneza tu plan. Sema hapa tutakuwa tuacha barabara ni mita 10 au hatua 10, viwanja vitakaa hivi, una demarcate. Alafu watu wanaendeleza kwa demarcation ilitangulia. Alafu baadaye sasa kuja kupata uwezo kuja kupima sasa kupanda mawe na coordinates na nini. Nukta nundu nadhani wanaita. Kwa Mbezi Beach ilifanywa demarcation viwanja 7,000. Lakini offer zilitolewa 11,000.
Vita hiyo.
Kwa mtu akija pale Gerard anakuandikia namba anakupa.
Tayari.
Sasa kama kairudia double allocation. Kama hajairudia, kwa kuna watu hapo wana offer hawana viwanja.
Mm.
True.
Na okay, lingine labda dogo, watumishi wetu ambao nimeendelea kufanya mentorship, nimeendelea kuwaasa na kuwasii na kuwaagiza kuwa na customer service. Kwa sababu kwa mfano mtu anakuja na ofa yake asema mimi na kiwanja Mbezi Beach, kuna mtu anaweza kuambia twende nipeleke. Sasa mtu hapajui, sababu sio lazima apajue.
Mm.
Sasa kuwatoa watumishi kwenye hiyo hali ya kumwambia sio lazima mtu akijue kiwanja chake, wewe ndio mtaalamu kamuonyeshe, na yenyewe ni tatizo lingine. Kwa hiyo tumeanza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tuna hatua za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lakini kusema kweli serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya ardhi. Kuna zoezi la urasimishaji lilianza mwaka 2013, litakuwa lispan kwa miaka 10 na lenyewe limekwama. Limekwama kwa nini? Zoezi zuri kwa sababu kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa more than 70% haijapangwa na kupimwa. Kwa nini? Uwezo wa kifedha, uwezo wa wataalam, vifaa. Kwa serikali ikaamua wakati inaendelea ku emphasize private sector kwamba hao wapangaji na wapimaji makampuni binafsi yaende mitaani.
Mm.
Maana tayari ushapata wataalam na vifaa. Alafu fedha wananchi wachangie.
Mm.
Na wananchi wataka kupewa elimu. Zamani kwa kupima kiwanja milioni 2, milioni 5, kupima kiwanja chako kimoja.
Mm.
Lakini ikashuka mpaka 130,000. Kwa nini? Kwa sababu ni collective approach. Sasa wananchi tulikuwa wachange wote. Wao wanawaambia ni basi la safari.
Mm.
Ukitaka kwenda Morogoro, chukua gari yako, tia mafuta ya 300,000 nenda. Ama mchange hapa watatu 100,000 moja mwende.
Ndio.
Mm.
Ama ukitaka kupanda basi ukalipa sijui shilingi 5,000 10,000 nauli, maana lazima lijae. There is no way litaondoka na abiria watatu.
Wana subira.
Mm.
Lazima uwe na subira. Sasa wananchi wale yako maeneo, kwa sababu mradi mzima nchi nzima ukigharimu shilingi bilioni 321. Wananchi wamechanga bilioni 70. Ila bahati mbaya Gerard kachanga, Zembwela kachanga, Salma kachanga, wanaanza kufoka. Kwa nini hatupati hati zetu?
Mm.
Lakini Wasafi kuna watu wa 30 hapa, wamechanga watu watatu. Ile kampuni inafanyaje kazi? Kwa tuna makampuni ambayo machache yalichukua pesa nyingi kuliko kazi, tunachukua hatua. Yako yaliyochukua pesa sawa na kazi yanasubiri kuwezeshwa. Na yako yaliyochukua pesa kidogo kazi kubwa, tunayapongeza na tunaangalia jinsi ya kuyasaidia. So unakuta kule mtaani na kwenyewe kuna vituko vyake. Kuna ile kamati ya urasimishaji na Gerard si ni wa Tanzania. Mtu mtaani akishachangisha milioni 300 lazima macho yatawatoka.
Ah, sana.
Vibaya sana.
Sana.
Vita hiyo.
Yaani hawajui pale ni mradi wa bilioni 1.5. Wakisema milioni 300 unaweza kumtolea macho ile kampuni.
Vita hiyo.
Eh.
Kampuni haisomeki.
Mm.
Kamati inasusa, viongozi kule chini wanasusa, wanaanza kupitia fitna.
Mm.
Basi wananchi na wanaacha kulipa, mradi unakwama. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mradi wa urasimishaji tayari ameshatenga fedha. Tumeanza Machi 1 kukwamua, tunaita ukwamuaji wa urasimishaji. Kwa maeneo yote Dar es Salaam ambapo urasimishaji ulikwama, maana mtu kukutana naye hata kanisani unaingia, sijapata hati yangu tumelipia 130,000, naambia subiri.
Mm.
Lakini there is no way angeweza kutoka pale alipo kama haijaja ukwamuaji, maana ndo maana ya kukwama. Maana gari yenyewe imesha kalia difu.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu kuja Dr. Samia kaeka four wheel kwamba ule mradi ukwamuke.
Mm.
Sasa watu wote pesa imetoka, Mheshimiwa Rais ametenga fedha, Tumeteza timu za wataalam wa kuamua ule mradi ili sasa ile michoro yote ya mipango miji na ya upimaji ikamilike. Sasa kila mtu ataweza kupata hati yake. Na hati zinapatikana wapi? Clinic.
Mimi nikiri kabisa, mimi si muumini wa kufanya kazi katika mazingira kama ya clinic.
Ndio.
Sio muumini sana, kwa sababu naamini mifumo lazima kwanza iwe imara sana.
Ndio. Ndio. Very true.
Sasa na nimewahi kusema kwa kweli clinic hizi ni nzuri, japokuwa haziwezi kuwa suluhisho la moja la kudumu.
Ndio.
Hebu nisaidie, kwa sababu umesema kitu kizuri sana, nimependa umestick kwenye zile R4 za Mheshimiwa Rais. Kuna moja ni reform.
Reforms, yes.
Reforms.
No.
Nimehusisha clinics.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tunahitaji reforms kwenye wizara yako kusudi clinics zisiwe nyingi.
Ndio.
Sababu sasa hivi Jerry mheshimiwa anatumia muda mwingi sana kwenye clinics. Na naweza nikasema kutatua mgogoro sio primary objective ya wizara yako.
Ndio.
Lakini tazama mmejikuta ndio imekuwa ndio primary issue now.
Ndio.
Tutegemee reforms gani kuhakikisha kwamba tunakuwa na clinics only when tena zinapotakiwa. Unajua clinics hizi zikuwepo na kwa clinic kweli.
Ndio.
Yaani watu wanasafiri kutoka mbali sababu clinic iko hapa.
Kwanza Gerard, kama nilivyosema, tuna mikakati ya muda mfupi, wakati na mrefu. And we are doing reforms. Hata kwa Mheshimiwa Rais wakati anatuapisha pale Tunguu Zanzibar alituelekeza kufanya reforms kwenye nafasi alizotuamini. Sasa kliniki yoyote, hata ukienda Muhimbili ukisema kuna kliniki ya sukari, kliniki ya moni, kwamba ugonjwa huu sasa umekuwa na watu wengi, hawezi daktari anakaa anasema mtu malaria, sukari. Malaria, sukari, sukari, sukari.
Maana sasa waje wote
Sasa washakuwa wengi. Sasa waje wote siku ya Jumanne na Alhamis tumalizane nao.
hapa.
Ndio maana ya kliniki kwamba sasa matatizo yamekuwa mengi. Kwamba ukiwa ofisini itakuwa kero za migogoro, ukikutana mtu barabarani kero za migogoro, ukija kwenye kipindi Zembwela kuvuta pembeni, mimi na mimi na jambo langu.
Wanakusubiri hapa na list huyo. Utachoka wewe.
Sasa ndio maana ya kliniki. Lakini kumbuka tunafanya reforms. Sasa moja kati ya reforms tunazozifanya kwenye maeneo haya yenye miamala mingi, ukichukua majiji ya Dar es Salaam, unaona kote tunakopita kwenye clinics huku Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Tanga, Dodoma. Tumefanya reforms, na moja kati ya reforms tulizozifanya ni kuongeza mikoa ya kiardhi. Huko mwaka 2008 serikali ilianzisha kanda 6 za ardhi.
Ndio.
Ilikuwa zamani utaka hati kanda ya Dodoma, watu wa kanda ya Ziwa kanda ya Mwanza, kanda ya Tabora watu wa Kigoma, hivyo.
Kweli.
Mwaka 2018 ikaanzisha ofisi za ardhi kwenye mikoa yote 26 Tanzania. Maalum mitano toka kwenye mkoa mmoja. Kwa Kinondoni itakuwa ni mkoa maalum wa ardhi, Temeke, Ilala, Ubungo na Kigamboni. Lakini pale kwenye jengo la Wizara ya Ardhi la zamani tunaanzisha mkoa mwingine mpya wa 6, ni mkoa da, mkoa wa Banking and Investment, kwa sababu ya mortgage za benki na wawekezaji.
Hapa da
Mheshimiwa Rais, moja kati ya mambo aliyofanya kufungua nchi hii ni ku encourage wawekezaji. Sasa mwekezaji akija ategemee tena kukutana na Zembwela na eneo langu, ategemee tena kukutana na afisa ameitwa kwa mkuu wa mkoa, kukutana na afisa huyu sijui kaenda sijui kakimbia sijui ziara ya waziri.
Na eneo langu.
Watu wenzetu hawatuelewi. Hawatuelewi kama we are serious. Kwa hiyo tunaanzisha mkoa maalum wa banking and investment. Mtu akifuatilia mortgage anapata approval ya benki, lakini mortgage ya msafute huyu si mthamini kaenda sijui kukimbiza mwenge.
Vurugu.
Haiendani na mazingira ya kibiashara. Lazima tuweze business environment tuikuze, na tutakiwe kuikuza kwa maneno. Unajua kuna kufanya kazi kwa maneno, kwa vitendo. Tunaanzisha mkoa maalum wa banking and investment.
That's very good.
Na tunafanya kazi na Tanzania Bankers Association TBA katika kuhakikisha tunakuwa na sehemu kazuri ambacho akiingia mwekezaji unajua anapata ile picha kwamba kweli Dr. Samia anavyosema hii nchi imefunguka, hapa nitapata huduma. Na hata watumishi tutaweka pale, watumishi ambao wana uwezo na sura ya kuongea na wawekezaji, customer care zaidi.
Customer care zaidi.
Kama mwekezaji anaongea Kifaransa basi wale tupate mtu anaweza
Sijakaa mimi.
Atakutana nao pale.
kupiga kidogo bonjour mbili tatu.
Bonjour vitatu ndio.
Sio tena mtu akiona mtu anaingia kwa mlango wa nyuma.
Tumewaona.
Sasa hizi clinic kama nilivyosema, mojawapo ni mentorship. Mentorship kwa sababu nilitoa maelekezo nilivyoingia ofisini tarehe 4 mwezi wa 9 kwamba tunatakiwa kutoa majawabu ya kero za wananchi, sio majibu. Sasa majawabu ni nini? Solution. Kwa kila afisa kwa ngazi yake atoe majawabu kwa ngazi yake. Kwa maafisa wetu maendeleo ya ardhi wa wilaya wawe na uwezo wa kutoa majawabu kwa ngazi yao. Makamishna wetu wasaidizi wa mikoa wawe na uwezo. Sasa wanatoaje majawabu? Unajua sasa watumishi wetu saa nyingine wenyewe wamezoea tu ku dildal, wana dribble sana. Kuna hizi clinic kwanza nafanya mentorship ili waone vitu gani vinaweza kutatulika na wenyewe waweze kufanya. Hata kote nakopita naambia nikitoka haya niliyoyaacha nisiyakute tena. Yaani nikirudi tena baada ya miezi miwili mitatu hospitali mtu ana issue ambayo ungeweza kuitatua kwanza.
Lakini la pili, tutaweza hiyo modus operandi, kwa sababu tuna migogoro yetu sisi inaenda inajirudia rudia. Kwa kutaweza sasa ile modus operandi yasema kama migogoro ya aina hii tutaenda hivi, migogoro ya fidia tutaenda hivi, migogoro ya double allocation tutaenda hivi, tupate ile picha ili tuweze kumove nayo. Lakini la tatu, ile ni simulation ya one stop center. Sasa moja kati ya reform tunazozifanya sasa ni kwamba huo mkoa wa kiardhi wa Kinondoni iwe ni one stop center. One stop center in terms ya huduma, one stop center in terms ya administrative organization, yani ule muundo wa kiofisi. Na ndio maana tunasema tumetoa hati zaidi ya 8,000 kwenye kliniki. Kliniki zote hakuna mwananchi mwenye malalamiko ya mtumishi. Kwa nini? Nadhani inaitwa Japanese style. Pale ni hivi kama tulivyokaa hapa. Huyu anaanzia hapo, anapeka fomu yake, anaongea na Salma, kija kuja kuzembela, anafanya uhakiki. Hakuna kujifungia fungia kwenye vyumba. In a normal usiri haupo.
Usiri usiri ule.
Ambao iende hivi.
Yaani iende flow hivi.
Na
Tiririka tokea kule na yako nenda nyumbani.
Itiririke, yani inaenda kwa mtiririko yani.
tumefanya kliniki kweli, yani kuna mwananchi anasema ule pale kaniongelesha vibaya. Yule sijui kaniambia sijui kaitwa kwa fulani. Sasa umekaa pale, sasa unaenda wapi? Yani haiwezekani tu kama bwana, unajua ofisini hapa mtu anatoka anafunga mlango analala.
Kabisa.
Sasa Salma mgeni wangu akija mwambie nimetoka. Akija bwana ametoka, kumbe ndani analala, anachati, maisha yanaenda.
Yeah.
Akiingia mwananchi, anafunga mlango, ambaye sikiliza. Jambo lako hili gumu sana. Alafu hizi hati sasa hivi mfumo uko chini. Sasa hasi tufanyie. Kina jamaa yangu Dodoma anaweza kukuprintia, alafu tukaweza kuituma ikaja. Sasa ibidi ufacilitate. Sasa mwingine anakubali anafanya.
Ujiongeze, unaambia.
Mwingine anakuja kusema kaniomba hela zijatoka Dodoma. Unaambia wewe muongo wewe, hata zitoke Dodoma. Boss huyo ananisingizia. Naanza sasa kufuata na usuluhishi wa ndoa kama wa ndoa kwenye kazi. Nilikuwa kwenye mikoa maalum hiyo.
Ndio, ndio.
Mikoa maalum sasa.
Maana tunasema mkoa maalum lazima upelekwe na kamishna msaidizi, kuwe na msajili, kuwe na mthamini ili zile kazi ziweze kufanyika. So kwa mujibu wa sheria tunazosimamia, sheria zaidi ya 13, kila mtu apewa mamlaka yake. Kwa hiyo mtu aweze kutoa hati lazima awe kamishna wa ardhi ambaye amegatoa madaraka kwa makamishna wasaidizi. Kwa umesema vizuri Zembwela, umesema vizuri Gerard, kwamba ule mkoa maalum wa banking and investment utakuwa na uwezo wa kutoa huduma at one stop center.
Umeona?
Kinondoni, mkoa wa Kinondoni itakuwa ukifika pale tofauti na sasa. Utoke na fomu yako ufike pale Kinondoni, kuna afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya. Afanye process pale ya kuhakikia, atoke hapo aende kule sasa wizarani. Na kote kwa ni binadamu, huyu kaitwa kwa DC, huyu kaitwa kwa mkuu wa mkoa, huyu kaitwa kwa waziri, kote huko utaenda.
Huyu mwenge umekuja, anakimbiza mwenge.
Huu mwingi umekuja sasa na watu wana shughuli zao Gerard. Yaani mtu shughuli yake sio kuenda kwenye ofisi za ardhi.
Acha.
Sasa hiyo ndo nasema ndio muda wa kati. Hii clinic ni muda mfupi na
Shukrani sana.
Ndio.
simulation ya kitu kinachofanyika kwenye muda wa kati. Lakini vile vile tunaandaa mfumo comprehensive wa TEHAMA. Gerard, nadhani nafahamu mimi my first degree in electronics and communication.
Hapo ninapotaka mimi. Kabisa.
Ambao nilikuwa bungeni kwa mchangiaji mzuri sana mambo ya TEHAMA. Kwamba unajua nyinyi mnaongelea automation, sisi hatuongelea automation, tunaongelea mfumo wa TEHAMA. Automation ndio ile unachukua fomu unaiscan. Ukisema mtu anasema tu scan, ukisema tu PDF.
Maisha hiyo.
Huo sio mfumo.
Hamna kitu hapo.
System ni system.
System.
Ile form namba 19, na nimekutana na vijana, tuna kambi kubwa ya vijana pale Arusha. Kwa kile kienda Arusha nakutana nao. Zamani nilifika pale, of course na wenyewe unajua IT na sheria Tanzania ni first degree. Lakini kuna nchi ya IT, sheria, journalism ni second degree. Kwamba kwanza usome mazingira, afu ndo ukasome uandishi wa habari ili uweze kuwa mwandishi wa habari wa mazingira.
Ndio.
Kwanza usome engineering, afu ukasome sheria ili uweze kuwa mwanasheria wa masuala ya ujenzi.
Alafu ndio ukasema
Kwanza usome ardhi, afu ukasome IT ili uweze kucheza mfumo wa sekta ya ardhi. Otherwise, mtoto mifumo yetu itakuwa na mapungufu mengi kwa sababu aliotengeneza ni specialist wa IT, lakini business concept ya procurement haijui.
ndio.
Kwa mfumo wa procurement hauendani na yale mahitaji hasa. Unasikia matatizo. Kwa hiyo hata nilipoenda mwanzo nilikuta wanatengeneza ile form number 19 wataiscan, mtu akishajaza mpya, hapana, huo tena sio mfumo, hiyo ni automation. Sasa lazima ile form number 19 yenyewe iwe digital.
Unaona?
Na fomu ishakuwa digital kama visa Uingereza ama visa Marekani ama fomu ya mbele. Ukishaingiza tu pale namba yako ya NIDA itazunguka, itapandisha.
Game over.
Inafungua.
Mzigo wote hapo.
Mzigo utapandisha. Sasa ukishafanya hivyo maana yake nini? Ile business process ya sasa ambayo unajaza fomu na attach na photocopy ya NIDA, umkute afisa aanze kuhakiki NIDA, kashaondoka. Ule muda umeondoka na mtu ameondoka. Tayari ile fomu yenyewe ni digital. Ishakuhakiki na Utanzania wako. Kama ni passport ishakuhakiki. Kwa process moja isharuka. Lakini la pili, hata ile plot unaoizungumzia ambapo sasa mtu anambia plot yako namba ngapi? Kalete mchoro. Ule mchoro wenyewe unakuwa uko digital. Kwa unapojaza plot namba ngapi, yenyewe inazunguka, ita-upload.
Inaleta mpaka mchoro.
Ikiupload pale inakwambia plot already allocated, mchezo umeishia pale. Utaanza kwenda utaratibu mwingine sasa wa kuanza kwenda kwa nini imekuwa allocated. Kwa maana double allocation haitokuwepo. Sijui hiyo kuscrutinize uraia haitokuwepo. Na ule mfumo utakuwa na mobile app na utakuwa na mfumo na back office ya kufanyia wataalamu. Kwa na yenyewe nayo Itapunguza ule mrundikano pale kliniki. Utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye app yako ukasema nataka kulalamika mgogoro. Wa nini? Unakosa tu mgogoro wa mpaka tayari ishakuchani kwa mkurugenzi wa upimaji na ramani. Wapi ukisema Dar es Salaam ishakuingiza mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa. Wapi Kinondoni ishachani Kinondoni. Una shida sasa mimi na mgogoro wa mpaka wangu kati ya Wasafi na plot number fulani. Kwa hiyo ukishaingia maana yake kuanzia level ya waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, naibu waziri, itajua kuna mgogoro umekuwa registered. Lakini sababu ni wa mipaka utaenda kwa Director of Survey and Mapping DSM pale wizarani, lakini itakuja level paka huyu mpima wa wilaya. Alafu sasa itaanza kufanyiwa kazi na wote mnamuona anavyofanya kazi. Na kwa sababu ni kazi itajulikana kazi moja fika baada ya muda gani. Niliwaambia watumishi na nilikuwa pale Geita nikamwambia jamani, sasa vyoo vya waganga vitakuwa vimekwisha. Sababu itakuwa ukiamka asubuhi kwa jioni unasema leo katika nchi hii afisa gani amefanya transaction nyingi zaidi, unamuona kwenye mfumo.
Ndio.
Afisa gani leo siku nzima hajaingia kwenye mfumo, unamuona kwenye mfumo. Kwa hiyo ukisema hata natafuta the best performing land officer, the best performing valuer, the best performing surveyor, utampata.
Hamna uchawi.
Na hata dhuluma na rushwa.
Hazitokuwepo.
Yeah.
Kwa unaona hii mambo ya kuja pale na fomu yako namba 19 kuja kusubmit hayatokuwepo.
Kwa hiyo pengine wape tulizo la roho.
Ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutenda haki na kuondoa dhuluma. Alishatuelekeza na amekuwa akitusisitiza. Lakini mimi ni Mkristo Gerard, na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 3 tufanye hukumu na haki, tuondoe dhuluma, tumuondoe mkononi wa mdhulumu yule aliyoibiwa. Kwa hiyo ni kazi kabisa ya kimungu, na sisi wengine tunaamini kwamba kazi hizi zina majukumu hapa duniani, lakini zinahesabu mbele ya haki.
Ndio, sahihi kabisa.
Sasa kwenye mikoa mingine, kwanza tumeelekeza makamishna wasaidizi wa mikoa kuendelea kufanya hii kazi ya clinic. Kwa zimekuwa zikifanyika, na tumekuwa tukiwaomba viongozi wenzetu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na juzi Mheshimiwa Rais amesisitiza kuendelea kuzi oversee kwa ajili ya kutoa administrative justice ya haki. Lakini tuendelea kufanya clinic ambazo sisi tunasema zina sura ya kitaifa. Ama wakati mwingine analalamikiwa ni huyo kiongozi mwenyewe wa mkoa. Unakuta mtu anamlalamikia afisa ardhi wa Kinondoni au kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kweli. Sahihi kabisa.
Juzi pale Mwanza, maana sasa bahati mbaya sana ratiba zilikuwa zimeingiliana na vikao vingine vya kitaifa. Kwa nikaanza Jumatano, maana Jumatatu alikuwa naibu waziri, Jumanne nilikuwa na kikao Dar es Salaam, Jumatano nikaanza asubuhi nikapata kikao kingine, Alhamisi nikaanza asubuhi. Gerard, nadhani ikiwa na kliniki nyingine hapa Dar es Salaam nitawaalika. Ukiangalia sura za wale watu wanaokuja pale na mahitaji yao. Tumeanza pale Alhamisi asubuhi mpaka jua linazama, watu ni wale wale, sura ni zile, na wamekutolea macho. Huwezi kuambia sasa naenda kupumzika, tukutane kesho. Huwezi kuwa na uwezo huo, labda kama una imani. Kwa hiyo tumekwenda na watu, tumekuja kumaliza saa 9 ya alfajiri ya Ijumaa.
Bwana.
Kwa hiyo Ijumaa tulivyoanza asubuhi, ikafika wakati pale nikasema jamani, mimi na safari na hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu. Na kama unavyosema lazima tutengeneze mfumo.
Mfumo.
Kwa hiyo nikatoa maelekezo pale ya watumishi wangu kufanya kiasi, sema hapana hatutaki, sasa basi nitatuma wa kwangu ili waje kufanya zile kazi za kubwa, ili tubakize zile chache. Wakati nataka kuondoka sasa, nazidi kusema, kuna dada mmoja anasema lazima unisikilize.
Bwana.
Yaani unamuona kwa sura yake na moyo wake, anaona kama usipomsikiliza ndio mwisho wa
Yule alilia yule.
Yani yeye ndio tumaini lake la mwisho.
Yaani ndo tumaini la mwisho.
Na mwingine anasema bwana, mimi wewe siwezi kuona, nikija hapo wananisukuma nyuma.
Na uko pale.
Yaani wananipa namba ya mbali nisikufikie. Kwa nikachukua tu kama wale watatu nikamwambia msaidizi wangu niweke pale kwenye gari nitaona wakati nataka niondoke.
Bwana.
Na kweli mtu anakuambia jambo genuine kabisa. Lakini tunasema na mtu kumwambia mtu kwamba huna haki, anamwambia kirahisi sana. Yule sasa dada yake sio yuko nje amesafiri, anamwambia nasikia mali yangu inaondoka. Na bora kuja kama familia nzima. Mimi nilikuwa naongea naye peke yake, baadaye wakati anaondoka nikaona alikuwa Runda, na familia nzima wamechukuana kuja kupata taarifa za msiba. Sasa tunasema haya mambo ya ardhi, kusema kweli watu wamelia kipindi kirefu, wamelia, na kusema kweli Mheshimiwa Rais anachokisema unaona, kwa sababu watu wengi, mimi nasema watu hao wakati hawa kina Chumvi na nani wanapambana wenyewe mahakamani, wanajuana kina Jerry na nani.
Ni
Kweli.
Wale watu wa chini kabisa hawana jinsi, wanalia kwa wakubwa.
Kabisa.
Wengi barua zao wanaandika kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais anashusha chini.
Ndio.
Lakini kusema kweli kwa kazi tunayoifanya inapunguza hata mzigo kwa viongozi wetu wakuu. Nadhani usema Gerard au usema Zembwela kwamba mkubwa hawezi kufuga mbwa afu kaanza kubweka wewe mwenyewe. Sasa mkubwa tena anakupa kazi ya kufanya afu naye analalamikiwa na yenyewe inachosha.
Afu yeye ni tatizo hilo.
Lakini niseme sisi binafsi mimi nilioaminiwa na nimewaomba wenzangu wizarani, tumeshakubaliana kwamba tumeaminiwa, tumsaidie kazi rais.
Ndio.
Tumsaidie kwa vitendo. Maana neno la kusaidia ili kila mtu anaweza kusema anasaidia.
Sahihi kabisa.
Tumsaidie mama, tumsaidie mama.
Kwa vitendo.
Yeah, kwa vitendo.
Tumsaidie kwa vitendo.
Mwingine anaweza kasaidia, kumbe anasaidia mfuko wake.
Tumsaidie ili kupunguza hivi vilio. Punguza vilio kama ulivyosema Zembwela, nasema kliniki ijayo nitawaalika. Wanaokuja kwenye kliniki ni wale ambao hawawezi kupambana.
Kweli.
Yaani unamuona kabisa huyu mtu. Yaani hata ukimwambia, na nimewakataza watumishi wangu wote nchi nzima. Na kama kuna wanaonisikiliza nadhani niliwekeza katibu wangu leo nakuja hapa, kazi yao ni kusikiliza maelekezo yangu. Tuache kuwa washauri wa sheria wa wananchi. Mwananchi anakuja jambo lake unamwangalia, nenda mahakamani. Sio kazi hiyo. Ndio maana ya civil servant. Nadhani nimeonyesha kampeni moja nilipost nadhani one Sunday juzi nikasema tuache kuwasaidia watu. Sisi sio shirika la misaada, tuwahudumie watu.
Civil servant.
Tuwatumikie watu.
Ndio.
Watu wote wanaonitumia ujumbe au wananitafuta, mheshimiwa naomba unisaidie. Na mimi sisaidii, mimi ni mtumishi wako. Unanilipa mshahara, unanipa gari, na ili gari tunajuzi alikuwa ananishangaza, mbona unawapaga wananchi gari lako? Hapana, sio gari langu, gari lao. Sasa mimi niko kwenye kliniki siku nzima, gari limepaki pale. Anakuja bibi mzee hawezi kutembea. Sasa utamwambia bibi nenda kwa mkurugenzi, anaendaje? Chumvi sio kila mtu kama mimi na wewe.
Kweli, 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 ni kweli.
Na ndio maana nikataza wananchi kuja Dodoma. Nikataza wananchi kunitafuta Dodoma, kuleta barua Dodoma, ambaye mwananchi yote na barua yake apeleke ofisi za ardhi za wilaya yake au za mkoa wake, alafu nione isiponifikia.
Oh.
Na sasa mwananchi asema niko Dodoma na huwezi kunipata, nilikuwa Mwanza, naenda Arusha, nitaenda Mbeya, mwezi mzima huwezi kunisubiri. Wewe ukiona ofisi ya serikali, bahati mbaya sana wizara yangu ni ya ardhi, lakini ingepashwa mwananchi akipeleka barua yake serikali ya mtaa ya waziri wa ardhi ifike. Sasa ukamchagua mwenyekiti wa mtaa pale, labda itachelewa tu. Siku mwenyekiti anaenda halmashauri aibebe barua waziri wa ardhi apeleke kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ya soti ya waziri wa afya, ya waziri wa ardhi, ya nani au mkuu wa wilaya achukue apeleke, ili wananchi wasikie raha kwenye nchi yao. Umemsikia Mheshimiwa Rais, ile index ya furaha. Yaani nataka mwananchi asikie furaha kwamba nimemchagua Mama Samia anafanya kazi, anajenga madarasa, sasa hivi sichangishwi tena. Mwezi wa 9, wa 10, wa 11 kwa watu wanajifungia, wanakimbilia mashambani, kuku zinashikwa, mbuzi zinashikwa, sasa hivi hazishikwi. Ilikuwa zamani kujifungua mama anaenda kilomita 10, sasa hivi kituo cha afya kiko karibu kuna yeye.
Karibu.
Ilikuwa sasa hivi apate ile raha ya nchi yake, apate raha ya serikali yake.
Mimi nimedhulumiwa ardhi yangu na mimi mnyonge nimerudishiwa
Nimerudishiwa.
Kwa tulikuwa tena umesema vizuri sana jinsi ambavyo uliongea kwa hisia pale ulivyokuwa unaelezea jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais kama mama, ulitumia mfano mama sana, na tumesisitiza mama ni mama tu katika
Ndio. Ndio. Ndio.
kabisa.
jamii ya Kiafrika. Mama, you can always go to mama.
Ndio. Kabisa.
Hata Zembwela anasema huwezi kumwongea baba, ukimwambia mama ongea na mshua, mama anajua na hivi vinaenda.
Hebu mambo yanaenda.
Sasa kuna kitu kilianza wiki iliyopita, nadhani alikuwa ni wazo la Bwana Diamond.
Ndio.
Anasema hivi, kwa nini tusimuite Mheshimiwa Samia kwa sababu ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania, mama wa taifa. Wewe mtazamo wako ukoje?
Of course niseme sisi ni viongozi kama nilivyosema, the same civil servant. Hii nchi na wenyewe ina wananchi na wenyewe ndio kama alikuwa anasema hapa Mbeto kwamba hata mmoja akitaifa kule Zanzibar ni wananchi.
Ndio.
Kwa michakato mingi ambayo inatuhusu sisi ni vyema ikaanza na wananchi.
Ndio.
Lakini hoja ya Diamond ni hoja ambayo inakuja na mashiko yake.
Ndio.
Kwanza kama ulivyosema Mheshimiwa Rais ni mama, lakini wote hapa tumekaa mitaani, wote tuna mama zetu.
Ndio.
Kuna mtu sasa huyu mama yake, huyu sio mama. Jinsi anavyo behave.
Ndio.
Hata leo tuna wazazi, tuna watoto, tunasema huyu mbona kama sio mama. Kuna wanawake ambao sio mama kwa vitendo vyao, lakini Mheshimiwa Rais ameprove kwa sura zote kwamba ni mama.
Ndio.
Jinsi aliweka upendo mkubwa kwa taifa hili na watu wake. Na ukimsikiliza, ukimwangalia, unamuona kabisa anavyobeba ule upendo. Kwa ni hoja ya msingi. Mimi binafsi tuachie Watanzania wafanye mjadala. Tanzania watapokuwa na maamuzi, sisi tutaunga mkono.
Ndio.
Sisi kama viongozi wakati mwingine tukianza na jambo naona labda ni jambo ambalo tunataka tu override, lakini vyema ikawa ni hoja ya Watanzania, ikiwapendeza ni nchi yao.
Ndio.
Ni nchi yao na sisi ni jambo la msingi.
Kama hivyo alivyoanza Diamond, kama hivyo alivyoanza naye.
Sababu 1095 za Samia.
1095 Za Samia.